Karibu Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu na kiongozi wetu, karibu ukatufundishe, karibu ukalifunue neno lako ndani yetu na kwenye fikra zetu, ili tukapate kulielewa neno la Mungu. Sema na kila mmoja wetu kwa namna yake. Yesu, unasema mwenyewe ulituma neno lako kutuponya na kututoa katika kile na maangamizo. Tunaomba kupitia neno hili tukapone na kutoka kwenye kila aina ya maangamizo. Sema nasi kwa namna nyepesi kabisa ambayo Bwana tunaweza kuielewa na tunaweza kuifanyia kazi ili tuone neema na baraka zako, lakini zaidi rehema zako katika maisha yetu. Nipe nami mtumwa wako hekima ili nikanene neno lako katika hekima na katika maarifa yote. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. 79. Mada yetu kuu ni rehema kamili. Ni mafundisho ya kanisa tunayapata kwenye katekisimu namba 1471 hadi 1479. Ni mafundisho yamefundishwa hapo. Kwa hiyo mimi najaribu kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuyafafanua kwa namna nyepesi tuweze kuyaelewa. Katekisimu inasema hivi: mafundisho ya imani na ibada ya rehema katika kanisa yameunganika kabisa na matunda ya sakramenti ya kitubio. Rehema ni nini? Nasema rehema ni msamaha mbele za Mungu wa adhabu za muda kwa ajili ya dhambi ambazo kosa lao limekwisha futwa. Msamaha ambao Mkristo mwamini aliyejiweka vizuri uupata kwa masharti fulani yaliyopangwa. Anasema rehema ni ya muda au kamili kutokana kwamba yaondoa sehemu au adhabu yote kabisa ya muda inayotakiwa kwa sababu ya dhambi. Anasema kila mwamini anaweza kupata rehema kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya marehemu. Kila mwamini anaweza kupata rehema kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya marehemu. Kwa hiyo kumbe, kwa kifupi tulisema jana, rehema ni msamaha mbele za Mungu wa adhabu, msamaha wa adhabu za muda kwa ajili ya dhambi ambazo kosa lao limekwisha kufutwa. Yaani tumeenda kuungama dhambi imefutwa, basi tunapata uhalali wa kupata rehema kamili ili kuondolewa adhabu. Kwa nini? Kwa sababu jambo la pili tukasema ni vyema kuelewa tunapoungama dhambi na kufutiwa, ni muhimu kupokea rehema kamili ili kuondolewa adhabu. Ikiwa na maana sakramenti ya kitubio inaondoa dhambi. Yaani ile dhambi umeenda kuungama vizuri, Mungu anakusamehe na inaondoka kabisa. Lakini kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa, adhabu zinazotokana na dhambi huwaga zinabaki. Kwa hiyo hizo adhabu ndio zinaondolewa kwa ibada ya rehema kamili. Jambo la tatu ambalo tuliliangalia tukasema rehema kamili inatolewa kwa yule anayeomba na kwa ajili ya marehemu. Rehema kamili inatolewa kwa yule anayeomba na kwa ajili ya marehemu. Kumbe wewe unayeomba rehema, kanisa linakupa rehema, lakini pia kanisa linatoa fursa ya kuomba rehema pia kwa ajili ya marehemu, kwa sababu wenyewe hawawezi kujiombea rehema wenyewe, wanategemea sala, maombi na sadaka zetu ili nao wapate rehema kamili. Na kwa nini tunaomba rehema kwa marehemu? Tutakuja kujifunza, nimesema. Kumbe kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa, huwezi kupata rehema kwa niaba ya mtu mwingine ambaye yuko hai. Kama tunahitaji rehema kama familia, maana yake ni muhimu baba na mama tushiriki kuomba hiyo rehema. Tukasema kumbuka, kila dhambi ina adhabu yake. Tutafafanua tena. Katekisimu inasema hivi: ili kufahamu mafundisho haya ya imani na desturi ya kanisa, inatakiwa kuelewa kwamba dhambi ina matokeo ya aina mbili. Dhambi ya mauti hutunyima kabisa ushirika na Mungu. Kunyimwa huko kunaitwa adhabu ya milele ya dhambi. Anasema kila dhambi hata ndogo huchochea kugandamana kusikofaa kwa viumbe ambako kwahitaji kutakaswa, iwe hapa duniani au baada ya kifo, katika hali inayoitwa purgatorio. Utakaso huu hufata kile kinachoitwa adhabu ya muda ya dhambi. Katekisimu namba 1472. Anasema dhambi ina matokeo ya aina mbili.
Dhambi ya mauti inatunyima kabisa ushirika na Mungu. Kwenye huko kunaitwa adhabu ya milele ya dhambi. Sasa lakini hata dhambi ndogo ina adhabu pia. Nikatoa mfano kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 21, mfano wa wana wa Israeli. Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9. Tukatoa mfano pale. Wana wa Israeli wanafanya dhambi ya kumnung'unikia Mungu. Mungu anawaadhibu kupitia nyoka wa moto. Watu wengi wakawa wanakufa kupitia wale nyoka. Sasa wakati wanaendelea kufa wakashtuka, tutaisha. Wakabidi waende kumlilia Mungu na Musa. Wanamwambia Musa hivi, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Hapa wanaungama dhambi yao. Wanafanyaje wapendwa? Wanaungama. Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu wanakufa, wakabidi waende kuungama dhambi yao. Ndivyo na sisi tunatakiwa tufanye. Tunapotenda dhambi na tunaona tunapigwa, twende tukaungame, tusibaki tuna dhambi hiyo. Lakini tunaona baada ya kuungama wanatoa ombi la pili. Anasema hivi, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Sasa hapa wanaomba rehema. Baada ya kuungama dhambi wanaomba rehema ili wasiendelee kuadhibiwa kutokana na dhambi yao. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, itakuwa kila mtu aliyeumwa haitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Nyoka amemuuma mtu, alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi. Sasa hii ilikuwa ni huduma ya rehema, wanaondolewa ile adhabu, wanaponywa na ile adhabu ambayo walipewa. Tukajifunza mambo kadhaa hapo, siwezi kuyarudia yote, muda wetu umeenda na leo tunaenda mbali. Tukatoa mfano wa kitabu cha Mwanzo, habari ya Kaini. Tutoke huko, hebu tuende leo, tuendelee mbele. Andika hivi somo la leo, tusogee mbele kidogo, maana tunakoelekea ni mbali. Andika, dhambi ndiyo chanzo cha adhabu. Dhambi ndiyo chanzo cha adhabu. Dhambi ndiyo chanzo cha adhabu. Hebu tuendelee mbele kidogo. Tamani tungefanya marejeo kwa wale ambao hawakuja jana wapate kidogo, lakini tutachelewa kwa sababu naona kama siku zinaisha, japokuwa tumeanza jana. Dhambi ndiyo chanzo cha adhabu. Tukiona tunaadhibiwa ni kwa sababu ya dhambi. Kitabu cha Tobiti sura ya 3 aya ya 3. Tobiti sura ya 3 aya ya 3. Nilisema jana kwenye Biblia za Kikatoliki, ukienda kwenye ile Biblia kwenye simu huwezi pata kitabu cha Tobiti. Tobiti sura ya 3 aya ya 3 inasema hivi: unikumbuke, unitazame, usiniadhibu kwa ajili ya dhambi zangu na makosa yangu, wala kwa ajili ya dhambi za baba zangu walioasi mbele zako. Msikiliza Tobiti anachosema. Anamwambia Mungu hivi, unikumbuke, unitazame, usiniadhibu kwa ajili ya dhambi zangu na makosa yangu, wala kwa ajili ya dhambi za baba zangu walioasi mbele zako. Liko somo la kujifunza hapa. Tobiti anatambua kwamba anapotenda dhambi, dhambi inaambatana na nini wapendwa? Na adhabu. Anamwambia Mungu, usiniadhibu kwa ajili ya dhambi zangu na makosa yangu. Lakini Tobiti anatupa ufunuo mwingine hapa. Anasema hivi, wala kwa ajili ya dhambi za baba zangu walioasi mbele zako. Yaani Tobiti anachotaka kutuambia, anaweza yeye hajatenda dhambi, lakini akaadhibiwa kutokana na dhambi za baba zake. Mnanielewa vizuri wapendwa? Kwa hiyo anapomwomba Mungu, anamwomba Mungu asimwadhibu kwa ajili ya dhambi zake na makosa yake, lakini pia asije akamwadhibu kwa ajili ya dhambi za baba zake ambao walimwasi Mungu. Nukuu kutoka kitabu cha Tobiti inatupa muhtasari muhimu sana wa somo hili. Dhambi ndio chanzo cha adhabu. Sasa tujifunze somo hili kuhusu dhambi na madhara yake. Lazima tujifunze tu. Ni somo baya ambalo mimi hata mwenyewe silipendagi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini lazima tujifunze tu. Kweli katika masomo mimi siyapendi ni haya. Mimi mwenyewe sipendi. Kwa sababu kwanza hata ukifundisha watu hata washangiliaji. Si unajua kuna yale pokea baraka zako. Yamechangamka yale, mimi nayapenda kweli. Mtu akitoka pale kwa kweli leo nimebarikiwa. Lakini dhambi hata haivutii kwenye masikio ya watu.
Lakini tutafanyaje? Tujifunze tu, kwa sababu tunahitaji rehema kamili. Bila kugusia dhambi, rehema bado hatujapata. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Tuanzie hapa. Dhambi ni nini? Ukisoma Katekisimu namba 1849 na 1850, Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1849 na 1850 inasema hivi: dhambi ni kosa dhidi ya akili na dhamiri sahihi, ni kushindwa kuwa na mapendo ya kweli kwa Mungu na jirani. Dhambi ni kosa dhidi ya nini wapendwa? Ya akili na dhamiri sahihi. Anasema ni kushindwa kuwa na mapendo ya kweli kwa Mungu na kwa jirani. Yaani dhambi ili iwe dhambi ni kosa ambalo unalitenda ukiwa na akili na ukiwa na dhamiri sahihi, umedhamiria, unajua kabisa unachotenda. Alafu anasema ni kushindwa kuwa na mapendo ya kweli kwa Mungu na kwa jirani. Biblia inasema hivi, dhambi ni uasi, yani kumwasi Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 aya ya 4. Biblia yenyewe inasema dhambi ni uasi, yani kumwasi Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 aya ya 4. Dhambi ni uasi, anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 aya ya 4. Sasa kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Andika mambo kadhaa kuhusu dhambi. Nimechukua kama matatu manne hivi hapa. Mambo kadhaa kuhusu dhambi. Mambo kadhaa kuhusu dhambi. Jambo la kwanza, kuna aina mbalimbali za dhambi. Ziko nyingi. Kuna aina mbalimbali za dhambi. Kuna siku nilikuwa nafundisha mahali kwenye jumuiya yangu, baba mmoja akaniambia, hivi Zakaria, mimi nikaungame nimeua? Sijaua mtu, sijachukua mke wa mtu, sijafanya nini. Nikaungame nini? Pale ndio nikagundua kumbe kuna wakati tunaweza kujua Wakristo wanajua dhambi, kuna wengine hawajui. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za dhambi. Natamani tujifunze leo. Wengine tunajua, tunajikumbusha tu. Kuna aina mbalimbali za dhambi. Paulo anaorodhesha ambapo kanisa linaita kama mizizi kwenye Wagalatia sura ya 5 aya ya 19 hadi 21. Paulo anataja pale Wagalatia, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya ya 19 hadi aya ya 21. Paulo anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Anataja uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Alafu Paulo anasema, nawaambia mapema, wafanyao mambo hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Nini? Uasherati. Nilikutana na binti mmoja siku moja, tukawa tunazungumza kidogo. Kaambia, una rafiki? Akasema, ni naye. Mmefunga ndoa? Akasema hapana, ni rafiki yangu tu, mimi bado nasoma. Kaambia sawa. Mnakutana naye? Akasema sasa tutakuja urafiki bila kukutana. Nikamwambia unapokea na kanisa? Akasema kanisa napokeaga. Nikamuuliza, wewe huoni kwamba unatenda dhambi? Akaniambia, mwalimu, natendaje dhambi wakati ni huyo huyo mmoja? Sina mwingine. Halo? Umeona? Sasa natendaje dhambi wakati ninaye huyo huyo? Sina mwingine mimi. Sasa naenda kuungama ya nini wakati ni huyo huyo? Nikamuuliza, ni mme wako? Ah, sio mme wangu, lakini ni huyo huyo. Yaani yeye anaona atendi dhambi. Hii ndo kanisa Biblia inaita uasherati. Halo? Kufanya ngono nje ya ndoa ni uasherati. Alafu ile ya ndani ya ndoa tunaita uzinzi. Sisi tunaelewana vizuri wapendwa, eh? Ziko tofauti. Yule anayetoka nje ya ndoa yule ni mzinzi. Alafu yule ambaye anafanya hilo kabla ya ndoa huyo anaitwa muasherati. Sisi tunaelewana vizuri eh? Anataja hapa uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu maana yake ni nini? Ni chochote kwenye maisha yetu kinachochukua nafasi ya Mungu. Halo?
Waga mara nyingi tunafundisha kwenye imani Katoliki. Wengi wanajuaga tunaposema Biblia inaposema ibada ya sanamu, wanajua ni kuweka hii misalaba huko kanisani. Hapana. Ibada ya sanamu ni kile chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Chochote kinachochukua nafasi ya Mungu inakuwa ni sanamu yako. Chochote, iwe ni mume wako, iwe ni mke wako, iwe ni kazi, iwe ni biashara, ili mradi tu imechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Hiyo ni nini wapendwa? Ibada ya sanamu. Afu anaendelea kusema hapa, uchawi. Jamani, uchawi, ushirikina huko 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 ndani. Kuna Wakristo wetu wanafanya ushirikina na wako kanisani. Uzuri nimepeleleza classmate hamna. Mimi nasema ukweli. Hey, tangu jana nimekuja hapa, nimewaangalia watu hapa, hamna kabisa hii shida. Lakini wako huko duniani. Yaani mtu yuko kanisani kabisa na anailizi, wala haogopi kabisa kabisa. Kule nyumbani kafukia vitu vyake. Nakumbuka mwenyekiti mmoja, kiongozi mmoja wa kanisa fulani, nilienda kule, nilialikwa kwenye kigango chake, ni kigangoni. Sasa tukawa tunapiga piga tu story, akaniambia mtumishi, huko kwenye kijiji chetu hapo kuna ushirikina sana. Nikamuuliza, sasa unafanyaje wewe wasikuloge? Akasema si nimezindika nyumba. Kiongozi wa kanisa huyo. Nikamwambia mwenyekiti, jamani, kwa nini uzindike wakati wewe unaenda kusali na ni kiongozi wa kanisa? Akaniambia, mwalimu, Biblia inasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Huwezi kukaa kizembe ulogwe alafu eti useme wewe acha haya maisha nyewe, acheni. Kwa hiyo mwenyekiti kazindika nyumba yake. Uchawi unafanyika ndani ya kanisa, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi. Ulevi. Hebu sema tena ulevi. Ulevi. Siku hizi tunaona ni kawaida tu kwenye kanisa. Hamna kitu ambacho mimi kiliniuma. Nilienda parokia fulani, mtoto alikuwa sijui darasa la 6 yule, amekuja kwangu analia, amevaa nguo za shule, ana malapa miguuni, ananiambia mwalimu, sina daftari, nimerudishwa shuleni. Nilikutana naye tu nikamuita, nikamwambia njoo, mbona wenzako wako shule huko? Akaniambia mwalimu, nimerudisha daftari, sina wala kalamu. Nikamuuliza baba yuko wapi? Alichoniambia ndio kilichoniuma. Akaniambia mi baba yangu akipata hela yeye analewa tu, wala akumbuki kuninunulia daftari. Mtoto anaongea huku analia. Sasa huyu unamuombea au unaenda kumnunulia madaftari? Ikabidi tu nimchukue nimpeleke dukani tukanunue madaftari na kalamu, tuangalie na mfuko wa kuwekea ili aende shule. Lakini hebu fikiria mtoto huyu ni maumivu gani anayapata moyoni mwake kwa sababu ya ulevi wa baba yake. Fikiria tu. Mtoto anakuwa na maumivu ya namna hiyo. Ulevi. Tunashindwa kuhudumia familia na mambo yanayofanana na hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Katekisimu inafundisha aina nyingine ya dhambi ambayo haifundishi sana na watu. Ngoja nikuonyeshe hapa. Kwenye katekisimu namba 1867. Hapa nako kuna jambo la kujifunza. Katekisimu namba 1867 inasema hivi: mapokeo ya katekesi ukumbuka pia kuna dhambi zinazolia mbinguni. Halo? Dhambi zinazofanyaje? Zinazolia. Yaani maana yake tukitenda hizi dhambi zenyewe uwaga zina tabia ya kulia. Ya kufanyaje wapendwa? Ya kulia. Anatoa mfano hapa. Kwanza damu ya Abeli, dhambi ya mauaji, dhambi ya umwagaji damu. Anasema yenyewe inalia. Sasa inalia kwa namna gani? Ngoja niwape mfano kwa sababu nimekutana na hizi kesi. Inawezekana mwingine hujui inavyolia. Mama mmoja siku moja alikuwa anatoa ushuhuda na utoa kwa sababu yeye alitoa mbele ya kanisa, wala hakuficha yeye. Yeye alitoa mbele ya kanisa kabisa. Anasema akiwa mwaka wa kwanza chuo kikuu, alikutana na rafiki kule chuo, wakaanza mahusiano, akapata mimba. Sasa wakashauriana na yule mpenzi wake, wakaona kwa sababu bado masomo bado miaka miwili ya kumaliza na hawezi kukatisha masomo, wazazi wake ni wakorofi, wakakubaliana na yule mpenzi wake wakatoa ile mimba. Kwa hiyo walichukuana wakaenda wakatoa, wakaendelea na mahusiano yao. Si ya mwezi tu, kwani kuna shida gani? Akatoa. Yaani watu wanaposema ni ya mwezi tu mwalimu, unamwambia kwani ungemwacha Akakaa miezi 9, asingekuwa mtoto huyo. Nikamuuliza, unamuuliza mtu ulitoa mwaka gani? Nakwambia miaka 5 imepita. Ungejifungua huyo mtoto sasa hivi angekuwa na miaka mingapi? Si unaona? Umeua mtu eti. Usiseme umetoa tu damu. Ni mtu umeua. Sasa yule mama anasema wakaendelea na masomo, wamemaliza chuo, bahati mbaya wakatawanyika, wakapotezana na yule mpenzi wake, kila mtu akaanza maisha yake, akapata kazi yule dada, baadaye akapata mchumba mwingine, wakaingia kwenye mahusiano, wakaenda mbali zaidi wao, wakajitambulisha kwa wazazi, maandalizi ya harusi yakaanza, na walifanikiwa kufanya harusi yao nzuri kabisa, wakaingia kwenye maisha ya ndoa. Sema wako kwenye ndoa, dada yule anasema Mungu saidia, akabeba mimba yake ya kwanza, akajifungua vizuri tu. Anasema mtoto amefikisha kwenye miezi 5 6, siku moja amelala na mume wake kitandani usiku. Anasema akaota ndoto hii, yuko na huyu mtoto wake chini ya mti wenye matunda, huyu ambaye amelala naye kitandani, anamnyonyesha. Alafu akasikia juu ya mti kuna sauti ya mtoto inaita mama. Anasema nikaanza kujiuliza kwenye ndoto, huyu mtoto mbona anaongea wakati bado mdogo? Lakini akasikia tena sauti mama. Anasema niliponyanyua macho kuangalia juu, akaona katoto kachanga kamening'inia juu ya mti. Alafu kakaanza kulia, mama, hivi kwa nini uliniua? Mama yangu nilikukosea nini mama? Mbona huyu mwenzangu umemwacha hai? Mimi nilikukosea nini mama yangu? Kwa nini uliamua kunitesa namna hii? Kwa nini uliamua kunifanyia ukatili namna? Asema yule mtoto anaongea kwa uchungu huku analia. Mama anashangaa, huyu ni mtoto nilimuua wapi? Asema maneno ya mwisho yule mtoto akamwambia mama, ngoja tu na huyu mwenzangu anifate. Ngoja tu huyu mwenzangu naye anifate. Anasema akaona yule mtoto amechuma tunda akaliachia, likampiga huyu mtoto aliyempakata kwenye kichwa hapa, kwenye utosi. Kwenye ndoto akaona mtoto wake amekufa, akashtuka. Wamama mnajua ukiota ndoto ya namna hiyo, mtoto amekufa eti. Mama akashtuka kwa nguvu mpaka mume wake naye akashtuka. Anamuuliza mama, ni nini? Ase, nimeota ndoto sio nzuri. Ndoto gani? Nimeota eti mtoto amekufa. Huyu hebu muamshe. Tingisha mtoto. Kwani mtoto anaamka? Tingisha mtoto. Mtoto haamki eti. Wewe mama, umemlalia? Akasema hapana. Umemwachia nyonyo kwenye labda ukamkosesha hiyo? Akasema hapana. Ni ndoto. Akasema hapana, hebu jiandae. Wakajiandaa haraka haraka kwa sababu walikuwa na kauwezo, akapandi, akawasha gari hospitali. Daktari akathibitisha yule mtoto amekufa. Sasa baba hakuamini, hapana. Akamwambia daktari, naomba umpime huyu mtoto, nini kimemuua? Madaktari wakafanya uchunguzi pale, wakarudi na majibu, wakasema baba, huyu mtoto aonyeshi kwamba alikosa pumzi, aonyeshi kwamba sijui alilaliwa, yaani hatuoni dalili yoyote ya hivyo, na sisi kilichomuua hatujui, lakini amekufa. Basi wakapewa maiti yao, kaja akaandaa mazishi, wakazika mtoto wao. Maombolezo yameisha. Baada ya miezi kadhaa, mama akabeba mimba nyingine. Anasema akalea mimba yake miezi 9, akajifungua tena. Miezi ile ile, ile ndoto ikarudi tena. Miezi ile ile, ndoto ile ile. Alafu sasa hivi anaona ni watoto wawili, yule aliyemuona mara ya kwanza aliyekuwa analia na yule aliyekufa, wote wamening'inia juu ya mti, wote wanalia, wanamlilia mama yao. Mama, kwa nini umefanya ukatili? Kwa nini ulimuua ndugu yangu? Wote wanamlilia mama. Wakasema ngoja na huyu mwenzetu atufate basi. Wakachuma tena tunda wakaliachia. Akaona limempiga mtoto wake kwenye utosi, puf, akaruka kwenye usingizi. Mwanaume akamwambia, nini mama tena? Ile ndoto imekuja tena ya mtoto kufa. Hebu muamshe. Wanaamsha, kwani mtoto anaamka? Anasema wakajikusanya tena hospitali. Kwenda hospitali, daktari akamwambia tena mtoto amekufa huyu. Baba alipambana na madaktari, hapana, nini kinaua watoto wangu alafu ni kwenye umri huu? Kwa nini wanakufa? Mama na yeye haelewi. Baada ya mazishi, mama akamwambia mume wake, mimi sitabeba mimba nyingine mpaka nijue kwa nini watoto wangu wanakufa, mpaka nijue. Siwezi kuumia hivi. Ni kweli ni maumivu. Ni heri mimba ingetoka ujue mimba imetoka tu. Mtoto umejifungua, umenyonyesha miezi 6, anakufa hivi hivi. Mama anasema siwezi beba mimba nyingine.
Wakaanza, si mnajua sasa tukipata matatizo ndio tunaanza na maombi. Mama akaanza kuzunguka na maombi. Oh, akisikia kwa Gwajima huyo, kwa Mwamposa huyo. Jamani, mama alizunguka yule nyie, mafuta akapakwa ya kila namna, lakini bado hajapata majibu. Anataka majibu, kwa nini watoto wake wanakufa. Siku moja, bahati nzuri, semina ilikuwa parokiani kwake, akakutana na mwalimu mtumishi, anasema aliyekuwa anafundisha, ndio akaenda akamwelezea. Sasa wakati wa kuongea pale, yule mtumishi akamuuliza swali, uliwahi kutoa mimba? Akashtuka. Akasema, mimba nilitoaga huko nikiwa mwaka wa kwanza wa chuo, miaka mingi sana. Akaulizwa, umeungama hiyo dhambi? Sikumbuki hata kama niliungamaga, sikumbuki. Akaambiwa inawezekana hilo ndo tatizo, hebu kaonane na padri. Kweli akaenda kaonana na padri, padri akampa maelekezo aliyompa. Baada ya pale akaomba rehema kwa Mungu na nini, yote ambayo alielekezwa akafanya. Hivi unajua yule mama yuko mpaka leo na amezaa watoto wengine na hakuna aliyekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Hamna mtoto aliyekufa tena, wote wako hai. Sasa mimi najiuliza, huyu mama kapata hiyo rehema, je, yule mwanaume aliyepanga naye akatoa, yeye ana hali gani huko alipo? Maana baba wanaonaga kutoa mimba ni mwanamke tu, kwani alijipa mwenyewe? Tumsifu Yesu Kristo. Na unajua kabisa ndani ya kanisa Katoliki kuna ibada ya waliotoa mimba, iko ibada kabisa. Tena kwa sheria ya kanisa, dhambi ya utoaji mimba inaotolewa na askofu. Ni askofu. Kama huu mwaka wa rehema huu ndio askofu anaweza kuwapa maparoko mamlaka ya kutoa, mapadri ya kuondoa hiyo dhambi. Mwaka wa rehema huu ndo anaweza akawapa. Lakini kwa sheria za kanisa, dhambi ya mauaji ya utoaji mimba unabidi ukaungame kwa askofu. Tunaelewana vizuri? Haya. Mimi nasema tu. Kwa hiyo anasema damu ya Abeli, dhambi inayolia. Kwa hiyo kumbe kuna mateso mengine tunayapata kwenye maisha yetu. Kumbe kuna damu inafanyaje? Inalia. Inataka kisasi. Yaani unataka watoto wako wao wafanikiwe, wakati wako watoto mshaua, wanalia kwenye ardhi. Wengine wanateseka hawajui kwa nini mateso wanapata. Kumbe wanateseka kwa sababu baba yao alishampa mwanamke mimba akatoa. Wanateseka kwa sababu mama yao alishatoaga mimba. Kuna damu inalia kwenye ardhi. Si mmeona hili somo sio zuri sana eh? Mwenyewe nalichukia. Halafu unaenda kwa Mungu, hey, Yesu nikumbuke. Akukumbuke kwa lipi? Anakukumbuka kwa lipi? Yesu, unaona mateso yangu. Unajua kuna mama mwingine huyu nilikutana naye na hivyo hivyo amekuja kwangu siku tumekutana naye mahali tumeongea, amelia we, amelia hiyo siku. Yaani mateso anayoyapata kwenye ndoa, mahangaiko anayoyapata kwenye ndoa. Mama akalia wewe siku hiyo ya kwanza. Nimemsikiliza mimi, sikuweza hata kuongea naye kwa sababu ameongea masaa yote, ni yeye tu na machozi. Nikamwambia sasa mama, leo umelia tu, hebu njoo kesho. Basi akaondoka, kesho yake akarudi. Tukaongea tena. Mama, hamna shida yote. Sina shida yote mama, mwalimu, lakini nateseka kwenye hii ndoa. Nikamuuliza swali. Nikamwambia basi mama tuombe tu, maana nimeshampeleleza asemi. Mimi sina shida yote mwalimu. Basi wakati tunaingia kwenye maombi, sasa naanza kuomba, nikamuuliza mama, samani mama, kuna swali limekuja huko moyoni mwangu, naomba nikuulize kama hutajali. Akasema niulize tu mwalimu. Nikamuuliza ulishaitoa mimba? Akaniambia yeye nilitoa kwenye usichana kule. Nikamwambia mama, inawezekana mateso unayoyapata ni hii damu inayolia. Akaniambia ni kweli eh? Nikamwambia sasa ukitaka kujua katafute maungamo, umuombe padre akupe rehema uone. Na ni kweli yule mama baada ya pale, yani mahangaiko yakaisha kwenye ndoa. Kweli kabisa. Hajanitafuta tena mpaka leo. Sio mnajua mkiponaga mtutafuti tena eh? Mpaka mkamatwe tena. Mpaka viwazidi sana ndio mnatutafuta. Kwa ile mama baada ya pale kwisha. Nikamwambia inawezekana ni damu inalia. Umeiletea ndoa yako matatizo. Alafu anataja tena hapa dhambi ya watu wa Sodoma nayo inalia, dhambi ya ulawiti. Hapa katekisimu imepunguza maneno. Anasema dhambi ya watu wa Sodoma. Mimi nilishakutana na mama anavaa pampers. Yule mama amefariki sasa hivi, Mungu amrehemu. Yuko kwenye ndoa ila mume wake amemharibu. Mama watu wanatembea na pampers. Alafu unategemea baraka kwenye hii ndoa.
Unategemea watoto wafanikiwe kwenye hii ndoa, wakati iko dhambi inalia. Mama mmoja akaniambia, mtumishi, huwezi amini, tumejenga nyumba kubwa, tulikuwa na ndogo tunalala zamani. Mume wangu nikashangaa analala kwenye ile ndogo. Namwambia mbona tumejenga hii nyumba kubwa hatulali? Akasema kuna vitu nalinda kule, kuna mazao yangu nalinda kwenye nyumba ndogo kule, wataituibia usiku. Anasema siku hiyo usingizi usiku ukakata yule mama kabisa. Yaani hajui kwa nini usingizi umeisha. Akabidi achungulie dirishani. Anachungulia dirishani, anaona mume wake anatoa mwanaume ndani. Kumbe mume wake amegeuka kuwa shoga. Yeye anajua ana mwanaume ndani. Asubuhi anamuuliza, anamwambia maisha yangu hayakuhusu. Na yule baba ni muumini mzuri kanisani, umkosi Jumapili. Lakini ana mwanaume na yeye yani ameoa na yeye kaolewa. Fanya mchezo nini? Dhambi ya watu wa Sodoma ni kilio kinalia mbinguni. Zipo zinafanyika leo hii. Alafu sasa hivi ni kawaida tu. Kawaida tu kwa vijana, kwa nani zinafanyika tu. Yaani mambo mengine kwa sababu tu tumechanganyika na watoto hapa. Tuyaache hivyo yalivyo. Kilio cha watu waliogandamizwa Misri, kilio cha mgeni, mjane na yatima. Unasikia? Anasema kumbe hata mjane akilia, yatima akilia, hicho kilio kinafika wapi? Ngoja niwaeleze. Mimi kuna msiba mmoja nilienda wa rafiki yangu mmoja, nilihudhuria, amefiwa na mme wake. Mimi nikaenda kwenye ule msiba. Uzuri wananifahamu fahamu kule. Kwa hiyo nikaenda tukamaliza kuzika, mme wake alipata ajali ya pikipiki akafariki. Kwa hiyo tukawa tumezika tumemaliza. Siku ya kikao cha mwisho yule dada aliniomba akaniambia, mwalimu, naomba uje kwenye kikao cha familia. Naomba tu uje, wewe utakuwa upande wa familia yetu. Kweli ni Mungu nilikuwa na nafasi nikaenda. Basi tumekaa kwenye kikao cha familia, wale wenye ukoo wao wakaanza kuongea, nikaanza kuona wanaorozesha mali za marehemu, zikaorozeshwa zote. Baada ya pale wakatajwa watoto wa marehemu, hakuna mahali mke ametajwa. Mimi nikauliza swali, jamani, samahani, huyu marehemu mke wake si huyu hapa? Mbona mmeandika tu watoto? Unajua alichonijibu? Huyu mke bado ni binti, huyu anaweza kuolewa. Sasa nikamwambia, mnataka aishi hivyo? Kwani huyu sister? Kwa hiyo akiolewa, anasema hatuwezi kumkabidhi mali za mume wake kwa sababu anaweza kuolewa. Nikauliza swali, hivi wakati anatafuta wanapambana na mume wake, nyie mlikuja mnamdhulumu ya nini mali zake? Kwani msimwachie leo watoto wake? Uweze amini, mwisho wa siku alimfukuza yule mtoto, yule binti pale kwenye ile familia. Katekisimu inasema huyu mjane akilia, hicho kilio kinafika wapi? Na sio katekisimu, Biblia inaongeza, inasema hivi, yoyote anayemnyanyasa mjane au yatima, na yeye kwenye familia yake atapata wajane na mayatima. Nataka niwaambie ukweli, kuna koo zinapigwa si kwa sababu yani ni kwa sababu tu zilidhulumu mjane. Unaanza kuona wanaume wanaishi na wenyewe wanapata wajane. Kaangalia hizo koo zipo. Ni sawa, ni mali ya mume wake, tunachukua ya nini? Kwa nini tusimwachie? Akitapanya si yeye mwenyewe ndo atahangaika. Mnamnyang'anya, halafu huyu mama analia, huyu mama anaenda kuteseka na watoto wake. Kwa mujibu wa katekesi, hawa watoto wanavyolia, huyu mama anavyolia, hicho kilio kinafika wapi? Sasa fikiria kama hicho kilio kinafika mbinguni, huo ukoo utakuwa kwenye hali gani? Kuna koo zinateseka kwa sababu ya kunyanyasa wajane. Mimi nawaambia ukweli, kachunguzeni mtaona. Kuna koo zinapata matatizo kwa sababu ya kunyanyasa wajane. Kuna koo mabinti zao hawaolewi kwa sababu ya kunyanyasa wajane. Kaangalie. Wewe unataka binti zako waolewe wakati binti wa watu unamnyanyasa. Watafika wapi? Sasa mmetulia. Lakini hizi koo zipo. Na ni adhabu hizi eti tunazitumikia. Yaani unakuta kaangalia hao mabinti zao hata wanavoolewa, wanaenda kukaa kwenye ndoa mwezi mwaka, wamerudia hapo nyumbani, hawana tena maisha. Sasa kafuatilie vizuri huo ukoo, kaangalie huko nyuma walikotoka. Mimi kuna ukoo mmoja, kwa sababu hizi shuhuda mimi ninazo. Kesi ilikuwa hivi. Kesi ilikuwa hivi. Hiyo huo ukoo kila anaenda kuolewa anaitwa mchawi kule, Anafukuzwa kwenye boma ya watu, anarudi. Kila mwanamke anayeolewa, ni wanawake tu, kila anayeolewa kwenye ule ukoo lazima kule anakoolewa akaitwe mchawi. Sasa siku moja nilipata nafasi ya kukaa nao, mimi nikawatafakarisha hili somo, niliwatafakarisha kwa namna nyingine. Baba mmoja mwenye mtu mzima akaniambia, mwalimu, hicho unachokisema ni kweli, hawa hapa ni wadogo, ngoja niwahadisie. Nikamwambia, baba ni nini? Akasema hii stori ya kuitana wachawi haijaanzia kwetu. Nikamwambia, mzee, ilianzia wapi? Sasa ngoja niwaambie story. Kama ni kumwambia Mungu aturehemu, aturehemu kweli. Akatuambia hivi, anasema wakati anakuwa na yeye alisikia kwamba kuna mama ambaye aliolewa kwenye huo ukoo wao. Mama huyo aliolewa kwenye ukoo wao na mababu zao huko, aliolewa kwenye ule ukoo. Baada ya kuolewa, mkoo wake na mawifi wakaanza kumuita yule mama watu mchawi. Tunaelewana vizuri wapendwa? Sasa yule mama amesakamwa ni mchawi, anaharibu ukoo kwa sababu ya mawazo, msongo wa mawazo, na mama watu hana pa kwenda. Anasema siku moja huyu mama alipotelea tu porini. Baada ya miaka ndo watu walikuwa sijui wanaenda kuokota kuni, sijui kufanyaje huko porini, walikuta tu yule mama ameshaoza, amekuwa fuvu. Waliogundua ni nguo ndo zilikuwa zina bado hazijanani vizuri. Sasa wale walio nani kule wakasema sasa tutabeba hii, wakachimba shimo wakafukia yule mama. Wakarudi kutoa taarifa kwamba mama fulani tulikuta ameshaoza. Yaani yule mama kwa sababu ya ule msongo wa mawazo akaamua tu kwenda zake porini, akafia huko. Sasa mnajua mambo ya mila yale, sijui wakaenda wakachukua udongo, sijui ni jiwe kule kwenye ile kwamba wanaleta msiba wapi? Nyumbani. Wakaja sijui wakafanya na matambiko yao hapa. Sasa baada ya pale kila msichana anayezaliwa kwenye ule ukoo akiolewa lazima akaitwe mchawi. Kumbe ni ile dhambi wazee wao waliofanya kule nyuma imeanza kutafuna sasa. Wanashangaa kila anaenda kuolewa anaitwa mchawi. Mpaka hawa mabinti wadogo wadogo hawa wakiolewa wanaenda kuitwa wachawi kule. Hayapo kwenye familia haya? Yapo, tunaishi nayo kwenye familia zetu kule. Kumbe tunatumikia adhabu ambayo kosa lake hata hatujafanya sisi. Dhambi ndio chanzo cha adhabu. Hatuwezi kuadhibiwa bila sababu. Kachunguze vizuri, utaona kuna mahali tulikosea. Alafu anamalizia hapa, kwa kuwakosea haki waajiliwa kwa kuwapunja. Kuwakosea haki waajiliwa na kufanyaje? Na kuwapunja. Mimi najua watu wa classmate yeye hamna shida. Hii sana sana watu wa mjini. Unakuta kuna jirani yangu mmoja alichukua kabinti mahali fulani, kana miaka kama 12, 13, kale kabinti kamsaidie kazi za nyumbani. Ndio kalikuwa kanapeleka watoto wake mtoto wake shule, maana na yeye ana kabinti anapeleka shule na nini na nini. Sasa angalia kilichotokea. Siku moja yule binti akaja kwangu analia. Analia kabisa. Bosi wake ameondoka, nikaona amekuja analia. Nikabidi nimuulize, mtoto ni nini? Unajua alichosema? Anasema hivi, usiku sio alipika ndizi, wakala usiku. Yule mama akala na mume wake ndizi. Sasa hawakumaliza kwenye sahani. Jamani wa mama, ndizi imeshapigwa kijiko. Hivi asubuhi itakuwa salama kweli? Si imechacha hiyo? Kwa hiyo yule binti ameamka asubuhi ili kumwandaa mtoto shule, kuangalia ile ndizi kwenye sahani ya baba na mama imeharibika. Akachukua akapeleka kwenye dustbin, akatupa kwenye uchafu. Akarudi akaosha vyombo vyake, akatenga chai. Yule mama akaamka. Kaamka, kaja mezani, anamuuliza yule binti, kile chakula cha jana nilichobakiza na baba yako kiko wapi? Akamwambia, mama, niliona kimeharibika nikaenda kutupa kwenye uchafu. Akamwambia, kalete hapa. Nani amekwambia hapa kwangu chakula kinatupwa? Yule binti akabeba sahani akaenda akazoa kwenye uchafu. Amezoa, amerudi, akamkuta yule mama na mume wake wako mezani wanakunywa chai, wakamtengea kikombe hapo, wakamwambia kula hicho chakula mpaka kiishi. Kweli yule binti akawa anakula huko na machozi yanamtoka. Anasema alikula mpaka akamaliza. Yule baba na mama wanamwangalia. Wamama na wababa, niwaulize swali. Hivi angekuwa ni mtoto wao, wangemfanyia alichomfanyia binti wa watu? Sasa kwa nini wamfanyie mtoto wa watu hivi? Afu wanasahau kwamba na wenyewe wana mtoto. Kumbuka Biblia inasema anachopanda mtu ndio atafanyaje?
Sasa fikiria, huyu mtoto anakuja kuteseka baadaye, kumbe anakuja kuteseka kwa sababu ya madhambi ya wazazi wake. Kwa sababu hii dhambi watakula, watalipa. Wangapi wananyanyasa mabinti wa kazi leo? Unachukua binti watu unakaa naye, mwisho wa mwezi umefika, badala ya kumpa mshahara wake unaanza umevunja kikombe, umevunja kijiko, imebakia 5,000. Hivi mtoto wako akivunja unamlipisha? Mbona watoto watu tunawalipisha? Alafu unataka watoto wako wasome waje kuwa watu wazuri. Subutu. Wewe unatafutia watoto matatizo. Mimi nataka nikwambie ukweli. Katekisimu inasema hiyo dhambi inalia wapi? Mbinguni. Yaani huyo mwajiriwa akilia, hiyo dhambi inafika mpaka mbinguni. Wako watu wengi wameajiri watu, ikifika saa ya kuwalipa ndo wanawatafutia sababu ili wawadhulumu. Sio nyie, lakini ukasema hii shida hamna. Msije mkasema walimu wanatusema, mimi siwasemi nyie. Mimi nyie mko vizuri. Alafu unazaa watoto na wewe unasahau kwamba na wewe una watoto. Unasahau baba yangu, mama yangu, unasahau kwamba na wewe una watoto. Au wakoko ni dhahabu nini? Au wakoko ni almasi? Kwa mujibu wa katekesi, huyu mwajiriwa akilia, dhambi inafika wapi? Mbinguni. Yaani unajikuta watoto wana baadaye umri umeenda, watoto wanakuja kukutesa, unaanza kuzunguka kwenye maombi, jamani niombeni watumishi, kumbe unavuna ulichopanda mwenyewe. Mimi nataka nikwambie ukweli, kaangalie, unavuna ulichopanda mwenyewe. Haiwezekani uache kuvuna. Watoto wanakuja kuteseka baadaye, hawajui kwa nini wanateseka, kumbe wanateseka kwa sababu ya dhambi ya mama yao, alinyanyasa mtoto wa watu. Nataka niwaambie ukweli. Tunaelewana hivi? Tunaungamaga hizi dhambi kweli hizi? Unaungamia wapi? Si unaona sawa? Mtoto wako anakunywa, mtoto wako unampa maziwa pale, chemsha maziwa. Mtoto wako anakunywa maziwa afu wa watu pika ya rangi. Hivi ingekuwa wote ni watoto wako hao ungewabagua? Sio nyie, lakini msiseme mimi nawasema. Mimi najua nyie shida hamna. Wakwako wanakula chipsi. Dada, chipsi hazitoshi, pika ugali dagaa. Mbona wakwako hawali ugali dagaa? Unalisha wenzako. Hivi fikiria, huyu mtoto amekaanga chips vizuri, akaeka na mayai, akatengea watoto wako. Afu yeye anakula hapo hapo mezani, anaona wenzake wanapiga chips. Afu yeye anakula ugali dagaa. Hivi huku moyoni atafurahi? Si kwamba analia lakini hatoi machozi huyu. Tuangalie kweli. Adhabu nyingine tunajiokotea wenyewe huko kwa sababu ya makosa yetu. Tunakuja kunyanyasa na kutesa familia. Mimi nawaambia ukweli. Kwa sababu ili tupone lazima tuelezane ukweli. Kweli kabisa. So lakini watu hapo mko poa. Jamani, nenda huko duniani utaona. Unakuta mama, sio nyie, sio Olkasmenti. Mama watoto wake wamependeza, kamwangalie mfanyakazi. Nenda kamwangalie mfanyakazi. Hivi unafikiria mtoto watu naye hataki haki kupendeza? Unajua kuna baba mmoja mimi amenibariki sana yule. Unajua ameishi na mfanyakazi mpaka ukienda kwake utajua mtoto wake ni upi na mfanyakazi ni upi. Ujui. Uweze amini ule mfanyakazi mpaka ameolewa akiwa pale kwake. Akaolewa, akamuozesha. Mpaka mfanyakazi yuko kwa mume wake, lakini watoto wa huyu baba walikuwa wanaenda kushinda kule kwa mfanyakazi. Angalia wewe mahusiano waliojenga. Yaani wanamuaga baba kabisa, tunaenda kwa dada. Wanaenda kukaa kule. Tena asipoona mwenyewe anakuja huku, mama fulani, mbona sijawaona jamani watoto jamani wajaja kwangu wiki hii kabisa. Namna wameishi vizuri. Yaani huwezi jua kwamba huyu ni mtu na mfanyakazi. Anasema mimi nilimfanya kuwa ni mtoto wangu. Na ni kweli watoto walimpenda mpaka siku ameolewa. Lakini kaangalie mwingine. Kaangalie mtoto wake, mtoto unakuta la darasa la 5 haliwezi kufua hata chupi, anafua mfanyakazi. Alafu unaona kama unapenda mtoto wako, kumbe unalea taira hapo. Ili si taira unalitoa hapo. Wewe unaona kabisa itu nampe Asiguse nguo. Toto la darasa la 5 hata chupi haliwezi kufua. Wewe unaona unalea mtoto hapa. Sio nyie, lakini wa mjini. Watu wa mjini. Kumbe unafundisha mtoto wa mtu maisha, wa kwako unawaharibia. Mimi nataka niwaambie ukweli. Wewe unaona unapenda mtoto wako, kumbe unafundisha mtu maisha, wa kwako unamharibia. Kwa sababu namna unavyompigisha kazi huyu, namna unavyo, yani kwanza unamfundisha hata kwenye maisha akavumilie. Nataka nikwambie, kaoe mfanyakazi aliyeteseka. Kwenye ndoa wanatuliaga hawa. Kwa sababu maisha wanayajua. Hebu kaoe lile leo leo legelege lile la mayai mayai. Litakutesa kila siku linaenda kwao. Alijazoea shida. Alijazoea shida. Kila siku kwao. Siku moja nimeenda kwa nimeenda mahali fulani. Nikaa nimepitia mama yule anasema nimuombee, kaa nimepitia kwa sala hapo. Sasa tumekaa tunaendelea kupiga story uzuri, chakula kikaiva. Ana mtoto wake kijana wake wa kiume wa miaka wa darasa kama la 4 hivi. Sasa tumekaa pale tunaendelea kuongea na mama wakati chakula kinatengwa. Nikashangaa yule mtoto analia. Analia kweli. Nikamwambia mama, huyu mtoto analia nini? Ah, mtumishi bwana anataka nimlishe. Lete hicho chakula nikulishe mara moja. Toto la darasa la 4. Afu linaenda kuwa mume wa mtu ili toto. Kweli? Yaani unajua mimi hata amu ya maombi iliisha. Kwa sababu wakati amemweka hapa kwenye miguu anamlisha, nilitamani kupiga yule mtoto kofi ambaye hajawahi pigwa. Nikasema Kristo shika moyo. Nikashikilia moyo. Maana nilitamani kuweka kofi. Asingerudia tena. Lakini nikasema sasa niko kwa watu hapa. Nivumilie tu. Nikavumilia. Lakini niliondoka na maumivu. Toto la darasa la 4 linalishwa. Alafu baadaye linaenda kuwa mume wa mtu. Huyo dada naye atakuwa na kazi. Mungu wangu. Anaendelea kusema dhambi ni tendo lake mtu mwenyewe. Sasa lakini zaidi ya hayo tuna wajibu wa dhambi zile zilizotendwa na wengine tunapozishiriki. Narudia tena unielewe. Anasema dhambi ni tendo lake mtu mwenyewe, linamhusu mtu mwenyewe. Sasa lakini zaidi ya hayo, ni katekisimu inafundisha. Lakini zaidi ya hayo tuna wajibu wa dhambi zile zilizotendwa na wengine tunapozishiriki. Yaani hujatenda dhambi wewe, ametenda besti yako, ametenda rafiki yako, hujatenda wewe, lakini kwa namna moja au nyingine umeshiriki. Kwa mujibu wa katekesi anasema hiyo dhambi na wewe inakuhusu. Kwa namna gani? Katekesi inafundisha hapa. Moja anasema hivi, kwa kuzishiriki moja kwa moja na kwa kutaka. Yaani mtenda dhambi sio wewe, ni rafiki, ni ndugu, ni jirani, lakini kwa namna moja au nyingine na wewe umeshiriki kwenye ile dhambi, haujatenda wewe, na utakuwa inakuhusu hiyo dhambi. Anasema kwa kuamuru, kushauri, kusifu au kuidhinisha. Yaani mama nani, ngoja, maana wamama nyewe hizi ndo mtanielewa vizuri, wababa hawanielewi. Yaani shoga amepita kwako. Shoga yako amekuja kwako pale, akakwambia mama nani, jamani, si nimeshika tena mimba na mtoto wangu ni mdogo. Ukaambia mama nani, jamani, utaharibu mtoto. Alafu kuna daktari namfahamu yuko mahali fulani, nimesikiaga yule daktari mzuri sana na anatoaga vizuri. Huyu mama akitoka akienda kutoa hiyo mimba, kwa mujibu wa katekesi, na wewe utakuwa umeua. Kwa mujibu wa katekesi, na wewe utakuwa umeua. Maanake kama hiyo damu inamlilia huyo mama, inakulilia na wewe. Haujatoa mimba mama yangu, umeshauri shoga. So wewe umetoa. Umesifu. Yaani shoga yako kakamata jamaa fulani kule ukasema lishike tule nyanyama hapo. Huyu shoga akamshika kweli. Na wewe utakuwa umemshika kwa mujibu wa katekesi. Kwa hiyo inawezekana mwenzako labda alishaendaga kuungama hiyo dhambi amesamehewa, lakini wewe bado ikaendelea kukutafuna kwa sababu hukujua kwamba na wewe ulishiriki. So mimi nasema ni katekesi nasema. Anasema kwa kuamuru, kushauri, kusifu au kuidhinisha. Mfano, Nimefundisha mahali mama moja akasema yeye ana kijana wake mkubwa. Walifunga ndoa, alioa mke wake wakafunga ndoa, lakini hawakukaa muda mrefu kwenye ndoa wakaachana. Sasa wakawa wamehama kikazi kwenye ule mkoa, wakahamia mkoa mwingine wa mbali kidogo. Kwa hiyo hakuna anayejua historia ya huku nyuma. Kijana wake akapata mwanamke mwingine kule. Huyu mama na baba pamoja na ndugu na kijana wake wakaenda kwa paroko wakaandikisha tena ndoa nyingine. Kumbuka alishafunga ndoa nyingine kule. Alafu hawakumwambia paroko kwamba huyu kijana alishafungaga ndoa, wakanyamaza. Wanaulizwa cheti cha ubatizo, hapa paroko kimepoteaga, hatujui hata kiko wapi, labda abatizwe ubatizo wa mashaka. Si unajua cheti kisipoonekana unabatizwa ubatizo wa mashaka, unapewa cheti kingine. Kwa sababu anajua kile cheti kikiletwa kitakuwa kimejazwa kwamba huyu ameshafunga nini. Kwa wakafanya namna wanavyofanya, yule kijana wao akafunga ndoa, akaoa mke wa pili. Mama ananiuliza, sasa mwalimu, nitakuwa nimeshiriki? Unajua nilichomwambia? Nikamwambia ni namna mtoto wako anazini na wewe unazini kabisa, kwa sababu ulikuwa unajua wewe umeidhinisha kama mzazi hii dhambi iendelee kutendeka. Ndio maana zamani kwenye baadhi ya majimbo ilikuwa hivi, mzazi mtoto wako akioa suria au akiolewa suria, na wazazi mnafungiwa sakramenti. Kwa nini? Kwa sababu ukichunguza kwa makini, wako wazazi ndio sababu za watoto wao kutokufunga ndoa. Sio hapa, lakini unakuta anamwambia mtoto wake, umeoa mwanamke gani? Unaenda kuishi naye wewe au ni yeye anaenda kuishi naye? Nisione unafunga naye ndoa. Unafunga naye ndoa haraka haraka, ni si umwangalie angalie. Amwangalie, imekuwa picha hiyo. Ni wazazi hao wanakuwa sababu za watoto wao kuishi kwenye suria. Maana yake kama mtoto wako anazini na wewe umeshauri, wewe umeidhinisha wao kuzini, maana yake na wewe mzazi unashiriki. Ndio maana baadhi ya majibu wakawa wazazi na wenyewe wanafungiwa sakramenti. Siku mtoto wake akitoka kwenye hiyo dhambi naenda anatolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema kwa kutozifichua na kutokuzizuia tunapokuwa na wajibu wa kufanya hivyo. Yaani unaona watu wanafanya dhambi, wewe unaona kabisa na ufichui. Ufichui kabisa. Au ulikuwa na uwezo wa kuzuia hiyo dhambi isitendeke, lakini ukuzuia. Maana yake naona kuwa umeshiriki hiyo dhambi. Kama huyu ataenda kuungama hiyo dhambi, inabidi na wewe ukaungame. Afu anamalizia kwa kuwalinda watenda maovu. Kwa kufanyaje wapendwa? Kwa kuwalinda watenda maovu. Tunakuwa tumeshiriki. Hizi ni aina mbalimbali za dhambi ambazo zinaweza kuleta adhabu kwenye maisha yetu. Sijui kama uliwahi kwenda kuungama kumwambia padri kuna mtu nilimshauri akatoa mimba. Sijui kama uliwahi kwenda kuungama. Kaungame. Usiniangalie tu hapo. Kaungame. Kama ulimshauri mtu akaenda kuzini, kaungame. Mwingine sio kumshauri tu, ulienda kumletea. Kuna wale mamasta wa kutumwa. Sio nyie, lakini wewe ndio mjumbe. Unasema mjumbe hauawi. Mjumbe hauawi. Safi mjumbe. Manake kama wewe ni mjumbe na hiyo dhambi ikaja kutendeka, manake kwa mujibu wa katekesi na wewe utakuwa umeshiriki hiyo dhambi. Jambo la tatu, uzito wa dhambi. Uzito wa dhambi. Andika hivyo. Nitakufafanulia. Uzito wa dhambi. Andika dhambi ya mauti na dhambi ndogo. Tujifunze kidogo. Jana niliwaambia tutajifunza habari ya dhambi ya mauti na dhambi ndogo. Tujue namna ya kuzitofautisha. Kwa sababu dhambi ya mauti adhabu yake ni nyingine, dhambi ndogo adhabu yake ni nyingine. Uzito wa dhambi. Dhambi ya mauti na dhambi ndogo. Katekisimu inafundisha hivi, namba 1854 inafundisha hivi. Nataka tu nikuonyeshe maeneo ambayo tunaweza kujipatia adhabu kwa sababu ya dhambi. Katekisimu namba 1854 inasema hivi, dhambi upimwa kutokana na uzito wake. Tofauti kati ya dhambi ya mauti na nyepesi iliyo wazi tayari katika maandiko iliingizwa katika mapokeo ya kanisa, nayo yathibitishwa na mang'amuzi ya watu. Waraka wa kwanza wa Yohana inasema hivi, sura ya 5 aya 16 na 17.
Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya ya 16 na 17. Tujifunze ili tunapoenda kuomba rehema tujue tulikosea wapi mpaka tukaadhibiwa. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya ya 16 na 17 inasema hivi: mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti. Dhambi isiyo ya nini wapendwa? Anasema dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya huyo atendaye dhambi isiyo ya mauti. Anasema hivi, iko dhambi iliyo ya mauti. Sisemi kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Kumbe kuna dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya nini wapendwa? Sasa angalia Yesu anachosema hapa. Injili ya Luka sura ya 12 aya 47 na 48. Injili ya Luka sura ya 12 aya 47 na 48. Angalia mwinjili Luka anachosema hapa. Anasema hivi: na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake, na mtumwa yule aliyejua, aliyefanyaje wapendwa? Aliyejua mapenzi ya bwana wake, asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Chukua hiyo point. Aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Unajua lakini utende unachokijua, utapigwa sana. Sasa na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Mwechukua hii point eh? Anayejua atapigwa sana, asiyejua si kwamba ataachwa, lakini atapigwa kidogo. Niulize swali. Hivi kuna Mkatoliki ajui kuishi na mwanamke au mwanaume bila ndoa ni dhambi? Kuna Mkatoliki ajui? Nisaidieni. Kuna Mkatoliki ajui kweli? Si ndio maana hata akija kanisani saa wenzake wanaenda kukomunika, yeye anyanyuki eh? Kumbe anajua anachokifanya. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie kama unajua utapigwa sana. Kwa sababu unafanya unachofanyaje? Kumbe Mungu atakapokuja kukuadhibu wewe atakupiga sana. Kwa sababu unajua unachofanya. Unaishi na mume wa mtu, unajua unachokifanya. Unajua kabisa wewe ni mume wa mtu. Ukiambiwa umwache, nikimwacha nitaishije? Si ukatafute wa kwako. Si ukatafute wa kwako. Wewe utapigwa sana kwa sababu unajua. Unajua kabisa nyumbani unailizi, unajua na kanisani unakuja. Wewe utapigwa sana. Utapigwa sana. Yaani utapigwa sana. Unajua kabisa ndoa unayo ya Kikristo, lakini utulii kwenye ndoa yako. Wewe utapigwa sana. Unapigwa sana. Mimi nataka nikwambie ukweli. Yaani saa ya kupigwa ikifika utapigwa sana. Inawezekana sasa hivi bado haijafanyaje? Haijafika. Lakini saa ya kupigwa ikifika unapigwa sana. Kupigwa wewe. Hii inadhihirisha uzito wa dhambi. Yaani kila mtu ataadhibiwa kulingana na ukubwa wa kosa lake. Yaani Mungu aadhibu tu? Hapana. Anakuadhibu kutokana na ukubwa wa kosa lako. Ndio maana unaweza ukashangaa, unaniambia mwalimu, mbona familia nyingine hazipo hivi? Nyewe kosa lenu kubwa, lazima mpigwe sana. Usijifananishe na wale. Nyewe mnapigwa sana kwa sababu mmefanya kosa kubwa. Mmedhulumu mtu ardhi yake, lazima mpigwe sana. Mimi nakumbuka kuna familia moja, wale walipata walikiona, walienda kuomba msamaha mapema sema. Walienda, walikuwa na jirani yao, shamba limepakana. Sasa unajua kwenye kulima sijui na matrekta haya na ng'ombe, akapita akapiga kama hatua mbili za jirani yake. Yule jirani akaja kumwambia, Jamani, mbona mmekuja mpaka kwangu? Unajua alimwakia kwako wapi? Sio nini? Akaambia basi naomba tuweke tena mipaka. Yule baba huwezi amini, wakati anaweka mipaka akaongeza na hatua nyingine. Yule mwenye shamba lake akaambia sawa, ili tuwe na amani, wewe weka tu hapo. Akaweka tu na mipaka, akaongeza. Anajua kabisa hizi hatua mbili sio za kwake, akaongeza na moja. Akaweka mipaka. Akaambia ndugu yangu nashukuru. Yule baba akarudi kwake. Kuna vitu adhabu nyingine hazichelewagi. Kwani ilipita muda, mapigo yakaanza kwenye ile familia. Nataka nikwambie, mpaka wanakuja kushtuka, ilibidi waende kwenye ile familia wakarudisha mpaka wenyewe. Walirudisha mpaka wenyewe. Akamwambia baba, na nini kweli ni kudhulumu watu mbili na niliongeza moja. Ah, mmejua hilo? Akasema yeye kwa kweli tumelijua. Haya, twendeni weka mwenyewe pale ambako unaona ni halali. Mbona walikuja wakarekebisha ule mpaka? Lakini sasa wameshazika watu kwenye ukoo karibia waishi kabisa. Tena anaenda kufanya dhambi mwingine, wanakufa wengine kwa tamaa tu. Sasa unaniambia mwalimu, nitatofautishaje dhambi ya mauti na dhambi ndogo? Katekisimu inatufundisha vizuri. Andika hivi: ili dhambi iwe ya mauti, mambo matatu yanatakiwa. Ili dhambi iwe ya mauti, mambo matatu yanatakiwa, ambacho kipigo chake ni kikubwa. Ili dhambi iwe ya mauti, mambo matatu yanatakiwa. Katekisimu inatufundisha mambo matatu hapa ili dhambi iwe ya mauti au dhambi kubwa. Moja, ile ya Kirumi inasema hivi: ni dhambi ya mauti ile ambayo kosa lake ni zito. Ni dhambi ya mauti ile ambayo kosa lake ni zito. Umetoa mimba, umeua, umechukua mume wa mtu, umechukua mke wa mtu, kosa lake zito. Ile dhambi ambayo kosa lake ni zito ni dhambi ya mauti ile ambayo kosa lake ni zito, zito kabisa. Mbili, na kutendwa kwa ujuzi kamili. Yaani unajua unachokitenda. Hiyo ni dhambi ya mauti. Maanake unajua kabisa mimi hapa niko kwenye dhambi. Unajua mama, dada unajua, baba unajua kwamba hapa niko kwenye dhambi, na unaendelea kutenda tu, na kutendwa kwa ujuzi kamili, nayo ni dhambi ya nini? Ya mauti. Afu tatu asema na kutaka kwa makusudi. Na kutaka kwa makusudi. Kwani huyo paroko yeye hatendi dhambi? Eh? Kwani kuna mtu mtakatifu hapa duniani? Kwani mimi ndo wa kwanza kutenda? Unajitetea, unajifariji. Nimesema mambo mangapi? Matatu. La kwanza ni dhambi ya mauti ile ambayo kosa lake ni zito. Ile ambayo kosa lake ni zito. Ya pili, na kutendwa kwa ujuzi kamili. Na kutendwa kwa ujuzi kamili, unajua unachokitenda. Afu namba tatu, na kutaka kwa makusudi. Tunaipata kwenye Katekisimu namba 1857 hadi 1859. Katekisimu namba 1857 hadi 1859. Unajua kabisa kuishi bila ndoa ni dhambi. Mwaka wa 10 sasa hivi hutaki kufunga ndoa. Unamwangalia. Miaka 10 unamwangalia. Miaka 10. Mtoto wa kwanza unamwangalia. Mtoto wa pili unamwangalia. Mtoto wa tatu unamwangalia. Mnaangalia na mpaka lini? Alafu watu wa namna hiyo wakipata shida, kwa mfano amekuja kufariki, kanisa lisipoenda kumzika, watu wanalalamika. Oh, kanisa Katoliki lina hukumu, sijui nini. Sio lina hukumu. Waraka wa kwanza Yohana tumesema pale, mtu akitenda dhambi ya mauti, hata ukimwombea sala yako haisaidii. Kwa hiyo kanisa linaona halina haja, tunaenda kufanya misa ya nini? Tumfanyie misa ya nini? Tena hapo ndo na ndugu wanakuwa vierere. Paroko tunaenda tunaomba tumpitishie kanisani. Mbona wakati niko mzima hamkumleta? Ni dhambi ya mauti ile ambayo kosa lake ni zito, inatendwa kwa ujuzi kamili na kutaka kwa makusudi. Yaani haya mambo matatu ndio yanaonyesha kwamba uko kwenye dhambi ya nini? Ya mauti, ambayo utapigwa sana. Dhambi ndogo ni ipi? Dhambi ndogo ni ipi? Dhambi ndogo ni ipi?
Katekisimu inaeleza namba 1862 na 1863. Katekisimu inaeleza namba 1862 na 1863 inasema hivi: mmoja anatenda dhambi ndogo kama ashiki katika mambo madogo. Sasa, viwango vinavyoelekezwa na sheria ya maadili au anapokaidi sheria ya maadili katika jambo zito bila ufahamu wote na kutaka kikamilifu. Anasema dhambi ndogo ni katika yale mambo madogo madogo, yale madogo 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 tu, tena yanakuja bila hata kukusudia. Unajikuta tu umeshafanya dhambi, umesema uongo au kupanga kusema, imekuja. Ni dhambi yenyewe na ina adhabu yake, lakini inaweza ikaonekana. Lakini anasema unaweza pia ukakaidi ukafanya jambo zito bila ufahamu. Kwa mfano, mama labda una kaujauzito kamwezi. Unajua wengine inawatesa, mara ameumwa, mara nini, mara nini. Sasa kichwa, mara tumbo. Sasa, dada wa watu hujajua kwamba ni mjamzito, bahati mbaya ukaenda ukanunua dawa kali ukameza, ile mimba ikatoka. Ukupanga kutoa, ulijisikia tu vibaya ukaenda kununua dawa. Hivi unajua umeua eh? Na inabidi ukaungame. Yaani lazima ukaungame. Umeua pale. Lakini umeua bila kufanyaje? Kukusudia. Kwa hiyo hii inaitwa dhambi ndogo. Na yenyewe ni dhambi lakini. Na ina adhabu yake, lazima ukaungame. Lakini umeua bila kufanyaje? Yaani unapoenda kwa padri usianze kumzunguka. Oh, mwambie father. Na kuangamia mgonjwa na ndugu nawe padri wangu, dhambi zangu ndio hizi. Padri, nimetoa mimba. Kwa jinsi gani? Kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya lakini sikujua kwamba ni mjamzito. Nikaenda kunywa dawa, ile mimba ikafanyaje? Ikatoka. Ili padri akuondolee hiyo dhambi. Ni dhambi lakini ni ndogo. Ni nini wapendwa? Kwa sababu ulifanya bila kutaka kikamilifu. Ulifanya bila ufahamu wowote. Au kwa mfano umebakwa. Yaani mtu umeenda na rafiki yako mahali akakuwekea kilevi labda kwenye kinywaji ukalewa akakubaka. Umefanya dhambi pale, lakini kwa sababu ulifanya bila ufahamu wowote na kwa kutaka kikamilifu, ni dhambi ndogo, la yenyewe lazima ukaiungame, lakini inaitwa dhambi ndogo. Tunaelewana vizuri wapendwa? Lakini sio ile kubakwa kwa kujipeleka. Maana kuna kubakwa kwa kujipeleka. Umejipeleka mwenyewe. Wewe unakuja kwa mwanaume kwangu, tuko mimi na wewe, unataka tufanyaje? Alafu unasema ni bahati mbaya. Wewe ulikuja kwangu kufuata nini? Unanisalimiaje wewe? Kuna salamu za namna hiyo. Salamu oye. Hiyo hamna. Hiyo kaungame umezini. Hiyo umezini, kaungame. Ulijipeleka mwenyewe. Wewe ulienda kufanyaje? Haja kuoa. Sio mume wako. Eti unaenda kumsalimia, unamuoshea na vyombo. Anakuangalia tu. Eti nikupikie na chai kidogo, na kuangalia tu. Eti nikudekie na nyumba, na kuangalia tu. Unaendelea kudeki. Hivi utamaliza kudeki kweli? Ukisoma tena Hesabu 35 aya 9 hadi ya 29 inaeleza pale dhambi ndogo ni ipi. Hesabu 35 aya 9 hadi ya 29 inaeleza pale. Sasa siwezi kusoma yote kwa sababu naona kama muda leo tumechelewa kidogo kuanza. Jambo la nne na la mwisho kwa leo. Sitaki kuwachosha sana, tumalizie hapa tuingie kwenye maombi. Inasema hivi, ni lazima kujua kwamba kila dhambi hata ndogo ina adhabu yake. Jambo la nne na la mwisho. Ni lazima kujua kwamba kila dhambi hata ndogo ina adhabu yake. Kila dhambi hata ndogo ina adhabu yake. Yaani usijifariji kwamba mimi nafanya dhambi ndogo. Kila dhambi hata ndogo ina adhabu yake. Kwa hiyo kumbe hata hizi ndogo tusizidharau, kwa sababu na zenyewe zina adhabu yake. Si tumesoma kwenye Injili ya Luka pale sura ya 12 aya 47 na 48 inasema anayejua atapigwa sana, asiyejua atapigwa. Wote tunapigwa. Na Rumi, waraka Mtume Paulo kwa Rumi sura ya 6 aya 23. Waraka Mtume Paulo kwa Rumi sura ya 6 aya 23 inasema hivi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kumbe dhambi ina mshahara. Lakini mshahara wake ni nini? Mauti.
Dhambi inaua ndoa, dhambi inaua familia, dhambi inaua kazi, dhambi inaua biashara. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mimi nawaambia ukweli. Wa baba, ngoja niwape mfano. Wakati mwingine sio baba wa Requirement, lakini wa kule mjini, unakuta anaanza maisha na mke wake, maisha ya chini kabisa, wanapambania kule. Inawezekana saa ingine hata walikuwa wameanza hata bila kitanda, godoro liko hapo chini. Mama watu kavumilia yule, wamevumilia, wamekuja wameanza kitanda. Sa familia moja, mama mmoja walianza na mume wake hivyo, maisha ya chini kabisa. Baadaye Mungu saidia, walianzisha kabiashara tu kadogo. Mungu sikanyosha mkono, ile biashara ikakua. Wakanunua kiwanja, wakajenga bonge moja la selfu pale mjini, wakaweka na ukuta na nini na nini, watoto wakawatoa kwenye shule za kawaida wakawapeleka medium, wakasomesha watoto wao huko. Biashara ikakuwa kubwa kweli, maisha yakawa safi. Baba alivyoona vile akaanza uuni. Sasa afadhali afanyie mbali. Huyu mama alivyoona biashara zimeendelea kutanuka, wanafungua na nyingine, akamwomba dada yake, ana binti yake amemaliza form 4 yuko nyumbani. Akaambia dada, jamani, simlete fulani ni asimamie biashara moja jamani, hata tumpe mshahara kuliko akae tu nyumbani. Dada akaona neema hii imekuja kwa mtoto wangu, akampeleka kwa mama mdogo. Akaenda kweli kweli, mume wake naye akafurahi, akampa biashara moja, akasimamia yule binti. Biashara ikawa inaenda vizuri. Baadaye mama anakuja kushtuka, baba ameshageuza yule binti kuwa mke wake tena, ni mtoto wake, mtoto wa dada yake. Anamwambia mume wake, mume wangu, nini unafanya hichi? Mwanaume anamjibu jeuri, ulitaka nifanyaje? Kama hutaki akae hapa kwako nikampangishie. Kweli kabisa. Yule mama anakuja kushtuka, yule binti mjamzito, yule baba akamchukua akaenda kampangishia serifu yake. Kwa hiyo anawake wawili, kaoa mtoto na mama kabisa. Unajua baba, wakati wa kuvuna ukafika, biashara zile zikapigwa, akaanza kufilisika sasa. Gari anauza, nyumba ile akauza, akahamia, alikuwa amejenga nyumba nyingine ya kawaida, akahamia huko. Mpaka mimi nawakuta, nilikuta yule mama amevaa yeboyebo moja la njano, jingine jekundu. Nataka nikwambie ukweli, wamekuja kuvuna walichopanda. Mshahara wa dhambi ni nini? Huyu baba baada ya kuingia kwenye dhambi kaua biashara na zile baraka zote zilizokuwa kwenye familia, kaziua zote. Mama anakuja analia, anaambia mtumishi, ungekuja miaka mitatu minne iliyopita hapa nyuma, ungekuja ungeniona, na unavyoniona sasa hivi sio mimi. Lakini mimi najua sababu zote alisababisha ni mume wangu. Alivyoona tumefanikiwa akachukua mtoto wa ndugu yangu. Sasa hivi ndo amerudi hapo nyumbani, baba anajifanya mtakatifu. Si vimeisha? Sasa hivi ndo anajifanya mtakatifu. Kumbe lazima turejee kwa Mungu kwa moyo wa toba, naye atatusamehe. Lazima turejee kwa Mungu kwa moyo wa toba. Lazima tufanye toba ya kweli, kwa sababu hakuna dhambi inayozidi huruma ya Mungu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya 8 na ya 9. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya 8 na ya 9. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya 8 na ya 9 inasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Unasikia eh? Tukisema kwamba hatuna dhambi tunafanyaje? Tunajidanganya. Mwambie mwenzako utakuwa unajidanganya. Wala kweli haimo kwetu. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha udhalimu wote. Tukifanyaje? Tukiziungama, tukakubali kufanya toba na kuungama dhambi zetu. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili, samani, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya ya 13 na 14. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya 13 na 14 inasema hivi. Angalia kinachotokea pale tunapotenda dhambi. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya 13 na 14. Mambo mengine magumu tunajiletea wenyewe kwenye maisha kwa sababu ya dhambi. Inasema hivi: nikifunga mbingu kusiwe na mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ndugu katika Kristo, Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Sasa nikifunga mbingu, akifunga nini wapendwa? Hebu sema akifunga mbingu.
Nchi yako haina mvua, ikiwa na maana uoni baraka za Mungu kwenye maisha yako. Hakuna unachofanya kinafanikiwa. Yaani unaanzisha miradi, lakini kila mradi unaoanzisha unakufa. Maanake hakuna baraka. Yaani unafuga hata na kuku. Unaona wenzako kuku zao wanaendelea na wanauza, lakini wakwako wakiongezeka kidogo wamepitiwa na ugonjwa, wamekufa wote. Hakuna baraka. Maana yake Mungu amefunga mbingu. Amefunga nini wapendwa? Anaposema kuna nzige, maana yake ni nini? Yaani ikiwa na maana unafanya kazi kweli, unafanya biashara, unalima, unafuga, lakini huoni cha maana unachokifanya. Yaani ukipata hela ndio matatizo huwaga yanakujaga. Hela zikiisha na matatizo nayo yanapumzika, yanasubiri upate nyingine. Maana yake Mungu anatuma nini? Nzige. Yaani unaona pesa unayoingia. Yaani ukikaa mama yangu baba, ukipiga mahesabu pesa unayoingiza kwa mwezi na kitu unachokifanya kwenye maisha, unaona kabisa havifanani. Maana yake kuna nzige wanafanyaje? Wanakula. Na ukichunguza vizuri unaona kabisa matatizo huwaga kwako yanakuja kipindi ukiwa na hela. Zikiisha na yenyewe yanatuliaga, yanakusubiri upate nyingine. Maana yake kuna nzige wanafanyaje? Wanakula. Sasa anasema hapa tauni, anamaanisha nini? Maana yake ikiwa maana anakupiga na magonjwa yasiyotibika. Tauni anamaanisha ni magonjwa yasiyotibika. Yaani ukilitibu hili limekuja hili, ukilitoa hili limekuja hili. Akiumwa mtoto kesho kutwa mama, akiumwa mama baba. Baba biashara imeanza kuchangamka ndio unalala hapo kitandani. Ukilala kitandani miaka miwili mitatu biashara inaisha. Ukinyanyuka unaanza tena. Ikianza kuchanua mama naye analala. Unamtibu mama, biashara imeisha ile, anaamka. Mnaanzisha tena. Mnatibu mama anapona mtoto. Tauni inapiga kwenye familia. Mnapigwa kwa magonjwa. Leo Mungu anatualika, anasema tukinyenyekea na kuomba na kuacha njia zetu mbaya, ataachilia rehema zake na kutuponya. Amina, amina. Ataachilia rehema zake na kufanyaje? Na kutuponya. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina wakijinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya. Maanake tunanyenyekea kwa Mungu, tunakubali kuacha njia mbaya. Tunakubali kuacha njia mbaya. Tunakubali kuacha maisha ya dhambi. Anasema atatuponya. Anatuponya. Anatuponya. Natamani tutafakari maisha yetu. Tunaishi maisha ya namna gani? Tumeishi maisha nyuma huko ya namna gani? Yaani kuna mwingine hajaja leo hapa. Ukimwona sasa hivi unamuona mtakatifu, mrudishe miaka 5 huko nyuma. Ungeambiwa ndio huyo sasa hivi, huwezi amini kwamba ni yeye. Wakati mwingine tunaona kama Mungu amesahau, si ndio eh? Yaani ulishafanya huko unaona Mungu si amesahau, unapotezea. Kumbe kwa Mungu hamna kupotezea. Dhambi lazima ilipwe. Kwa Mungu hamna kupotezea ndugu yangu. Hata kama ulifanya ukiwa kijana, usipovuna ukiwa kijana utakuja kuvuna ukiwa mzee. Nataka nikwambie, tutakuja kujifunza kuanzia kesho, nitakuonyesha mifano hiyo. Kesho nitakuonyesha mifano ya watu kwenye Biblia namna walivyovuna baada ya kutenda dhambi, ili na sisi itusaidie. Lakini Mungu anasema tukinyenyekea, tukaacha njia zetu mbaya, atasikia kutoka wapi? Mbinguni, na kutuponya. Na kutuponya. Kuna wimbo ule tunaimba, Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu na neno lako nimelitumaini. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani Angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nafsi yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, na walinzi wangojavyo asubuhi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Mwana vilindini, nimekulilia Bwana, sauti yangu usikie, masikio yako yasikie dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Tamani utafakari kwa namna tumejifunza kama Mungu anatuhesabia yote hayo tangu ujana wetu, tangu tupate akili, yote tuliyoyatenda. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ni mambo mangapi yamekufa kwenye maisha yetu? Natamani utafakari, tumeua mangapi? Ni ndoa ngapi zimekufa kwa sababu ya dhambi? Ni kazi ngapi zimekufa kwa sababu ya dhambi? Ni familia ngapi zimekufa kwa sababu ya dhambi? Tutasubiri tuendelee kuisha? Anasema kwa Bwana kuna msamaha ili aogopwe. Kumbe kama Mungu angekuwa anahesabu, hata mimi ninayefundisha nisingesimama hapa. Nataka niwaambie ukweli kabisa, hata mimi nisingesimama hapa. Na mimi yako madudu yangu mengi niliyoyafanya. Lakini kwa sababu Mungu wetu ana msamaha kwa wale wanaonyenyekea kwake na kumuomba na kukubali kuacha njia mbaya, Mungu yuko tayari kuwaponya. Natamani tumlilie Mungu jioni ya leo akatusamehe. Natamani jioni ya leo tufanye toba ya kweli. Usitanie. Haya ni maisha yetu eti. Tusitanie kabisa. Nafundisha saa ingine kiutani ili iwe nyepesi kupokelewa, lakini ni mambo mazito sana. Nikisema nifundishe serious hapa hatutatoka hapa. Yamkini hata kesho tusirudi. Sema hapana, mambo haya ni magumu. Lakini hatuna budi kuyasema kwa sababu tunahitaji rehema kamili. Natamani wewe mwenyewe ndani ya moyo wako uanze kumwambia Mungu nisamehe. Mwambie tu Mungu nisamehe. Tumefanya mengi. Yaani kama Mungu angeyahesabu sasa hivi, akiamua kukuhesabia, tumefanya mengi. Kwa nini tusirudi kwa Mungu kwa toba leo? Kwa nini tusimwombe Mungu rehema zake leo? Kwa nini tukubali kuendelea kuteseka? Watumishi wake Baba wangapi waliopo wanakula na kusaza Chakula chake Baba nami tabika hapa na shiri na nguruwe chakula kisichofaa yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Baba kama yumbali kashikwa na huruma, akakimbia kumlaki, kumkumbata na busu, nami bika hapa na shiriki na nguruwe chakula kisichofaa yanipasa kurudi, nita na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Sistahili tena kuitwa mwana wako, unifanye kama mmoja wa watumishi wako, nami bika hapa na shiriki na nguruwe chakula kisichofaa yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Bwana. Minatabika hapa nashiriki na nguruwe chakula kisichofaa yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako.
Kwake Mungu na mbele yako. Hebu simama kwa pamoja tukamwambie Mungu atusamehe. Tumwambie Mungu atusamehe. Tumwambie Mungu tumerudi leo. Tumwambie Mungu kweli umetuacha tunakula na nguruwe, tunateseka, tunapata shida. Turudi kwa Mungu leo kwa moyo wote. Mama yangu, angalia mateso tutakayoyapata. Baba yangu, angalia mateso ambayo tutaacha kwa watoto wetu. Angalia mahangaiko ambayo tutaacha kwa familia zetu. Kwa nini tusimwambie Mungu leo atusamehe? Kwa nini tusimwambie Mungu leo tumekuja kwako? Ni kweli hatustahili kuitwa wana wako, lakini utusamehe e Bwana. Kwa nini tusimlilie Mungu leo? Yamkini akatusamehe, akaponya familia zetu, akaponya ndoa zetu, akaponya maisha yetu. Wapendwa, hali zetu ni mbaya. Mtu asikutanie, hali zetu ni mbaya. Hali zetu ni mbaya. Mahusiano yetu na Mungu ni kweli tunakuja kanisani, lakini ni mabaya. Ukitafakari vizuri somo hili utajua kabisa tuko vibaya. Tunahitaji rehema. Tunahitaji rehema. Hatuoni ile furaha ya kweli ya kumtumikia Mungu. Hatuoni ile furaha ya kweli ya kuwa kwa Mungu. Ndio maana leo Wakatoliki wanahangaika. Tunahangaika eti watu wanasafiri ni kwenda huko na huko kutafuta watumishi. Ni mateso tunayoyapitia. Ni mahangaiko tunayoyapitia. Kumbe mengine yanaweza kusababishwa tu na dhambi zetu. Mengine yanaweza kusababishwa tu na dhambi za wazee wetu. Hatujui wakati mwingine wazee wetu wamefanya nini. Nitakuonyesha kuanzia kesho, utaona. Nitakutafakarisha tu. Lakini nataka turudi kwa Mungu kwa moyo wa toba. Yaani kweli kama umenielewa nilichokisema, sidhani kama kuna mmoja atasema mimi sina dhambi. Sidhani kama kuna mmoja atasema mimi sina haja ya toba. Sidhani kama kuna mmoja atasema hivi. Na kama uko hapa kwa kweli wewe utakuwa ni malaika wewe. Wewe utakuwa umeshuka kutoka mbinguni, hujakaa duniani. Lakini kama tunaishi kwenye dunia hii, wote tuna haja ya kumlilia Yesu leo. Atusamee. Atusamee. Kweli kama hatujapata hizi adhabu bado hazijaja, basi tuwahi, maana zinakuja. Tumuwahi Mungu. Kama zimekuja, basi tunyenyekee mbele za Mungu atuondolee. Kwa sababu Mungu ana huruma. Nimeshasema tena, huruma ya Mungu ni kubwa kuliko adhabu dhambi tulizo nazo. Hakuna huruma ya Mungu inayezidi dhambi. Hakuna dhambi inayezidi huruma ya Mungu. Hakuna dhambi hata moja inayezidi huruma. Haijalishi tumefanya dhambi gani. Tunapojinyenyekea mbele kwa Mungu, tunapoenda kwa toba, tunaomba kwa kweli, kwa kumaanisha, kwa machozi ya toba, nataka nikwambie Mungu wetu anatusamehe. Mungu wetu anatusamehe. Wiki hii tunahitaji rehema. Tunahitaji kuanza maisha mapya. Lakini hatuwezi kuyapata haya maisha bila kumlilia Mungu. Lazima tujinyenyekeshe kwa Bwana. Yaani hata kama watu watakushangaa unalia nini, wewe ndio unajua ndani ya moyo wako unacholilia. Unajua hali ya maisha yako, unajua hali ya familia yako, unajua yamkini mwenzako haombi kwa sababu bado hajaanza kuyaonja unayoyaonja wewe. Sasa usiseme mbona mimi mwenzangu asemi chochote, mbona mimi mwenzangu alii, hajui unachokipitia. Kwa natamani kila mmoja amwambie Yesu naomba rehema. Kila mmoja kwa namna yake. Kila mmoja kwa namna yake, hata kama ni kwa machozi, mwambie Yesu naomba rehema. Mwambie Yesu nihurumie, nihurumie kabisa. Mwambie Yesu nihurumie. Mwambie Yesu nihurumie. Mwambie Yesu nihurumie. Mwambie Yesu nihurumie. Kweli kabisa mwambie Yesu. Natamani niwaongoze lakini naweza nisiguse eneo lako. Ukasema mwalimu kweli ametuombea, mbona hajagusa hapa? Natamani wewe mwenyewe kwa sauti ya taratibu umwambie Yesu. Mwambie Yesu hata kama ni kwa machozi. Mwambie tu kwa sababu kweli adhabu zipo. Mtu asikwambie adhabu zipo, zipo. Anasema anayejua atapigwa sana. Ni dhambi ngapi tumetenda tukiwa tunajua? Ni dhambi ngapi tumetenda tukiwa tunajua kabisa hapa anatenda dhambi? Na inawezekana hata leo tumetoka kutenda. Inawezekana hata jana tumetoka kutenda. Na tunajua kabisa ni dhambi, lakini tumetenda. Tutakuwaje salama wakati tunatenda tukiwa tunajua? Kwani tusimwambie Mungu atusamee leo? Ni nafasi hii Mungu ametupa. Hatujui nyingine tutapata lini. Hatujui nyingine tutapata lini. Tuitumie hii ya leo. Tuitumie kwanza. Ya kesho yatakuwa ni ya kesho. Ya kesho yatakuwa ya kesho. Usiseme semina ni ya wiki nzima. Hapana. Tumepata nafasi leo, tumia leo. Kwa sababu huwezi jua, yamkini adhabu inakuja baadaye. Yamkini adhabu inakuja usiku wa leo. Mungu anakuja kukuadhibu. Kwani tusimlilie Mungu akagaili leo?
Watu wa Sodoma wakati wanatenda dhambi hawakujua kwamba kuna malaika wamepitia kwa Ibrahimu wanakuja kuwachoma. Hawakujua watu wa Sodoma. Wale malaika wamefika mpaka Sodoma na Gomora, wale watu bado waliwaona kabisa na wale malaika, lakini hawakujua kwamba ndio siku yao ya mwisho. Hawakujua kwamba ndio wanaenda kupigwa kibiriti. Kama watu wa Sodoma wangejua, na hakika taifa zima lingemlilia Bwana, lingeomba rehema ili wasichomwe. Lakini kwa sababu hawakujua, kutokujua kwao hakusababishwa wasichomwe. Walichomwa, ni kweli hawakujua, lakini waliangamia. Kwa hiyo usije ukamwambia Yesu sijajua. Umejua hujajua, adhabu iko pale pale. Mwambie tu Yesu nisamehe. Mwambie tu Yesu nisamehe. Mwambie tu nisamehe. Haijalishi ulikuwa unajua au haujui, adhabu iko pale pale. Mwambie Yesu nisamehe. Natamani nisikie watu wakilia na Bwana. Natamani nisikie watu wakimlilia Yesu. Natamani nisikie wamama wakilia kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya maisha yao. Tamani nisikie wababa wakisononeka kwa ajili ya dhambi zetu. Tumwambie Yesu atusamehe. Tumwambie Yesu atusamehe. Wapendwa, tumepata hii nafasi, omba toba. Omba toba, mwambie Yesu nisamehe. Mwambie tu ndani ya moyo wako. Mwambie tu ndani ya moyo wako. Hata kama ni machozi yanatoka, wacha yatoke, wacha yatoke, wacha yatoke. Wacha tu yatoke. Ndio, mwambie tu, mwambie tu. Ni machungu kweli, ni machungu kweli. Lakini hatuna budi kupita hapa ili tupate rehema. Lazima tupite kwenye toba. Lazima, hakuna machozi Mungu anayeheshimu kama machozi ya toba. Hata katekisimu inafundisha kabisa. Yako machozi ya toba Mungu anayaangalia sana. Anayaheshimu sana machozi ya toba Mungu. Anaheshimu sana. Na hata siku moja Mungu amdharau mtu anayetubu. Haijalishi amemkosea nini, lakini ili mradi tu amekuja kwake kwa toba, Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha. Tumeimba habari ya mwanampotevu hapa. Alikosea. Ni kweli alikosea mwanampotevu, lakini alipogundua na aliporudi kwa toba, baba yake alimsamehe. Yesu anatupa mfano wa namna ya sisi tunaporejea kwa Mungu pale tunapogundua tumekosa. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Bwana Yesu nisamehe. Mwambie Bwana Yesu nisamehe. Natamani nisikie watu wakisema nisamehe. Natamani nisikie watu wakisema Yesu nisamehe. Natamani nisikie watu wakiomba toba. Natamani nisikie, natamani nisikie. Wakatoliki, jifunze kumwambia Mungu nisamehe. Omba mama, omba baba yangu. Usisubiri mpaka yafike usoni, yamekusha kuzidi, yamekuwa magumu ndio unaanza kulia. Utakuwa umeshachelewa. Utakuwa umechelewa mama. Sasa hiyo watoto wako watakuwa wameshaharibika. Sasa hiyo familia yako itakuwa haipo tena. Sasa hiyo magonjwa yatakuwa yameshakupiga. Hautakuwa na namna ya kujitetea. Ni kweli atakusamehe, lakini utakuwa umeshaadhibiwa. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nisamehe. Hebu lia na Mungu sasa hivi. Tumepata hii nafasi ya kulia na Mungu, usiogope. Lia na Mungu sasa hivi. Tumeshapata hii nafasi. Mwambie, usisikilize mwingine anasema nini. Usisikilize. Yaani wewe pambana na ya kwako. Kwa sababu hii adhabu sio haimuhusu yeye eti. Inakuhusu wewe. Inakuhusu wewe. Hajatenda dhambi wewe, umetenda wewe na familia yako. Wewe ndio unayeteseka. Nataka niwaambie, yamkini tungewapa nafasi ya kusema hapa kuna familia sasa hivi ziko kwenye hali mbaya. Nataka nikwambie, yamkini ni kweli mna pesa lakini hali ni mbaya. Mbaya kabisa. Mbaya eti. Jamani, mimi nimetembea majimbo mengi, nimetembea maeneo mengi. Kuna watu wana hela, lakini nenda kaangalie maisha yao. Utawaonea huruma, utasema afadhali mimi ambaye sina. Wanateseka, wanapata shida, watoto wanawatesa, ndoa zao zinawatesa, wamepigwa na magonjwa ya kila namna, wana hela ambazo haziwasaidii. Kwani tusimlilie Mungu leo? Kwani tusimwambie Mungu atusamehe? Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nisamehe, mama yangu, dada yangu, mwambie Yesu nisamehe. Yuko hapa anakusikia, yuko hapa. Utaona neema yake itakavyo. Nimesema rehema kamili siku ile ya Jumamosi juu tunakamilisha tu, lakini kuanzia sasa Mungu anaachilia rehema. Tunaanza kujichotea rehema kuanzia tulivyoanza siku ya jana. Tuko kwenye hija, maana Mungu anatusafisha, anaendelea kututakasa. Ile siku ya mwisho anakuja tu kukamilisha, lakini mwambie Mungu sasa hivi. Yamkini leo hii ndio maombi yatakayefungua familia yako. Ndio maombi yatakaye kuponya. Ndio maombi ambayo yatakutoa mahali umekwama. Ndio maombi ambayo yataleta baraka kwenye familia yako. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nisamehe. Natamani kusikia watu wakiomba. Natamani nisikie watu wakiomba. Natamani nisikie, natamani nisikie. Nijue kweli watu wana mzigo hawa. Na Mungu ajue kabisa kwa kweli tunamaanisha.
Mwambie tu, we mwambie tu, usiogope wala usisikilize mwingine anasema nini. Yaani usisubirie wengine waanze ndio na wewe uanze. Wewe omba tu, fungua kinywa chako, mwambie Mungu. Mwambie tu Mungu, hata kama ni kwa machozi, wewe mwambie. Mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu. Ona namna ambavyo tutaacha mateso. Ona ambavyo tunateseka, mama yangu, baba yangu. Mwambie tu Mungu atusamehe. Mwambie Mungu atusamehe. Mwambie tu mama yangu, mwambie tu. Usiogope, usiogope chochote. Yaani atakaye kushangaa ajui unalolipitia, ajui unalopitia, ajui, ajui, ajui. Wewe mwenyewe unajua. Hata na yeye ana ya kwake. Ya inawezekana tu hayajamfika, ndio maana anakushangaa wewe. Inawezekana bado tu hayajamfika, ndio maana anakushangaa wewe. Wewe omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Nataka nisikie watu wakiomba eti kwa mzigo kabisa. Yaani omba mpaka Mungu aone tumeomba. Natamani Yesu aone kabisa hawa watu wa Okasment wanaomba toba. Jamani, tuone Mungu anatakiwa aone kweli tumeomba toba, kweli tunafanya toba. Nataka nikwambie uponyaji wetu uko kwenye kufanya toba. Mungu anapotusamehe ndio anatuponya. Hatuwezi kupata uponyaji kama hatujasamehewa. Mungu anapotusamehe ndio anatuponya, ndio anatufungua, ndio anatuweka huru. Hata nikuombee mpaka kesho huwezi pona kama Mungu hajatusamehe. Kama Mungu hajatusamehe, ndoa zetu haziwezi kupona, watoto wetu hawawezi kupona, familia zetu haziwezi kupona. Kama hatujasamehewa, hatuwezi kupona, hatuwezi kupona. Mwambie Mungu, naomba msamaha. Mwambie Mungu nihurumie. Mwambie Mungu nisamehe kabisa. Mwambie Mungu ni kweli nimekukosea, ni kweli nimekukosea, ni kweli nimetenda dhambi mbele zako. Mwambie tu Mungu. Natamani nisikie watu wakiomba kwa mzigo kabisa. Natamani nisikie. Natamani nisikie.